Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa, askofu wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Mwasham Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, askofu mstaafu wa jimbo letu, waheshimiwa mapadri, nazingatia itifaki, waheshimiwa halmashauri kuu, waheshimiwa watawa wote, waheshimiwa wageni mbalimbali mliotufikia. Kristu na sauti yake. Haya, sasa tutashangilia. Sijaona lile shangwe la Mama Bikira Maria. Hebu tumshangilie kwa nguvu. Basi napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii njema ya tarehe 8 Desemba. Ni siku ambayo tumepewa na Mama Kanisa kwa ajili ya kumheshimu mama yetu Bikira Maria. Lakini kwa namna ya pekee sana mama huyu anafanya kazi nyingi. Baada ya kutuzalia mkombozi kwa sababu ya ndio yake, lakini ameendelea kutuombea sisi watoto wake, akipeleka sala zetu kwa Mungu Mwenyezi. Mara kadhaa tumesikia pia matokeo mbalimbali kwa jumbe mbalimbali ambazo alikuwa akizileta. Yeye kama mama anajua mahitaji ya watoto. Ukikumbuka kule katika harusi ya Kana, aliona mahitaji ya wahitaji katika sherehe hiyo. Aliposema hawana divai, hakuwa ameombwa na mtu yeyote. Kwa hiyo tunaamini kwa namna hiyo anaendelea kuona mahitaji yetu, lakini pale tunapokuwa karibu naye tukimuomba, kwa sababu sisi ni wadogo sana, kuongea na Mungu moja kwa moja ni vile tunaweza kuchukua mfano wa kule nyumbani. Ukitaka kuomba kitu kwa baba unapitia kwa nani? Awe mtoto wa kike awe mtoto wa kiume. Utaona wanasogea sogea kwa mama, mama tumwambie baba, mama mwambie baba. Kwa hiyo mama yetu Bikira Maria ni hivyo. Ndio maana tunasali sala mbalimbali kwa ajili yake, tunamheshimu kama mama yetu Bikira Maria. Tumeona onyesho fupi kwa ufupi sana, lakini ndiyo asili ya usimamizi wa Mama Bikira Maria katika shirika letu, kwa sababu kila shirika linakuwa na msimamizi wake. Kwa hiyo shirika la Mabinti wa Maria lilikabidhiwa rasmi na Askofu mwanzilishi Edward Michaud kwa kulipatia jina, na kila anayeanzisha shirika mwanzilishi lazima atoe jina la shirika lake na mambo muhimu tuliyoyasikia hapa. Kwa mfano, lengo la shirika, karama ya shirika, roho ya shirika na jina la shirika. Hayo lazima yawe wazi katika uanzilishi wa shirika. Ndiyo maana tumemsikia akitamka moja kwa moja. Na huwezi kukubaliwa shirika lako likawepo kama hayo yote hapo hayajathibitishwa na kama hayako wazi. Kwa hiyo tunamshukuru baba yetu Edward Michaud kwa kutuwekea shirika hili ambalo Mama Bikira Maria amekuwa ni msimamizi wetu. Tunamheshimu kwa namna ya pekee kama tunavyoongozwa na katiba yetu, ibada mbalimbali, lakini tukimwona kama mama yetu. Leo tarehe 8 tunaiadhimisha kwa namna ya pekee, lakini tunapaswa pia kuendelea kumheshimu Bikira Maria katika sifa zake zote alizokuwa nazo katika maisha yake yote. Kila sherehe inayotaja jina la Bikira Maria tunaishangilia kwa shangwe, lakini kwa namna ya pekee hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili kama ilivyotajwa. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu, tunapenda kumshukuru hayati Baba Michaudi kwa kutuchagulia Bikira Maria kuwa msimamizi wa shirika. Katika maisha ya Bikira Maria tunajifunza mengi kama vile tulivyopata mafundisho leo kanisani, kusema ndiyo, kuyatambua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu kama mama yetu Bikira Maria alivyofanya. Tunamuona kwa namna ya pekee sana katika maisha ya kiroho. Yeye kama mama wa kanisa, nasi watawa tunapaswa kuwa wamama kwa ajili ya kupeleka neno, tuwahudumie watu kama mama yetu Bikira Maria alivyofanya. Tunajifunza imani kwa mama yetu Bikira Maria, kuamini kile ambacho kinatoka kwa Mungu. Tunajifunza unyenyekevu, tunajifunza kuyatii mapenzi ya Mungu. Hayo yote na mengine ambayo tunayafahamu ndiyo Bikira Maria aliyoyafanya, ndiyo yanayotuongoza katika maisha yetu pia ya kiroho. Lakini kama yeye mama alivyochaguliwa, akaendelea akamzaa mtoto ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristu, na yeye akionyesha maisha yake ya kutambua mapenzi ya Mungu, kuunganisha utashi wake na wa baba yake. Mama yake pia alifanya hivyo. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kufanya hivyo, kuunganisha utashi wetu na utashi wa Mungu. Maana yake kuyakubali yale Mungu anayopenda tuyafanye. Na baada ya kumzaa mtoto akabaki bikira. Kwa hiyo kwa maisha yetu, kwa nadhiri zetu, nasi tunaiga mfano wake, lakini tunaishi maisha hayo hayo ambayo mama yetu aliishi. Kwa hiyo katika umama akabaki bikira. Watawa katika nadhiri ya usafi wa moyo wanatukuza ubikira. Kwa hiyo ni sadaka ambayo tumependa kuitoa na tutaendelea kuitoa mpaka kufa kwetu. Kwa hiyo siku hii ya tarehe 8 inatukumbusha hayo na mengine mengi ambayo tunayafahamu na ambayo kanisa linatufundisha. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani zangu za dhati baada ya kusema hayo kwa Mwadhama Baba Kardinali kwa kukubali mwaliko wetu. Mtangazaji hapa alisema sasa umeshika kijiti, shirika hili ni la kwako baba, liko katika jimbo kuu la Tabora. Na sisi kama wanao tunakupokea kwa mikono miwili, tukiahidi kuendeleza ushirikiano ambao tulikuwa nao na baba yetu Mhashamu Baba Askofu aliyestaafu. Kustaafu sio kwamba sasa ameondoka, yuko jimboni, si ndio? Lakini kwa kazi zote alizozifanya katika shirika letu kama baba na msimamizi na mlezi wa shirika, basi ndivyo hivyo atakavyomkabidhi mrithi wake, na sisi tukiendelea kumkaribisha pia na kumwambia baba, uendelee kututuma kama Karama alivyosema Michaudi, nendeni mkaeneze ufalme wa Mungu, jitayarisheni kueneza huo ufalme. Kwa hiyo kwa nyanja ambazo baba alitutajia tunazifanya kadiri ya karama. Kwa hiyo tuendelee kumwomba pia Mungu ili miito iendelee kuongezeka ya watawa waaminifu na watakatifu ambao tunaweza kuendelea kuifanya kazi hiyo ya ukombozi. Kwa hiyo tunasema karibu sana katika shirika letu, karibu katika shirika lako. Sisi tunakuahidia msaada wa sala. Tuko pamoja tukiendelea kukuombea katika utume wako. Asante sana kwa kufika na kwa kuongoza misa takatifu na kuifanya siku yetu ikaweza kuwa na uzito wa kutosha. Asante sana baba. Basi tukiendelea kumshukuru pia baba yetu mstaafu kwa kufika kuungana katika sherehe hii ambayo ni sherehe kubwa katika wale wote ambao wanamheshimu mama yetu Bikira Maria.
Najua ungependa kupumzika lakini ukasema sitarudi nyuma. Asante kwa malezi yako, asante kwa mafundisho yako, lakini asante kwa kufika kuungana nasi katika siku ya leo. Asante sana baba. Asanteni sana mapadi wote mliojumuika. Tunajua leo ni siku ya wiki, lakini mmeona Mama Bikira Maria mpatie kipaumbele. Lakini mkiungana na shirika ambalo ni shirika la kijimbo kuja kusali misa hii na kufanya shangwela. Asanteni sana watawa wenzetu wa mashirika mbalimbali kwa kujiunga nasi, kwa kujiunga na sherehe ya mama yetu Bikira Maria. Asanteni kwa kufika. Asanteni mafrateli wetu wale wa malezi kwa kufika katika siku hii. Naomba niwashukuru wote, kila mmoja kwa namna alivyoshiriki kuifanya siku hii ikawa kama ilivyo. Basi Bikira Maria aendelee kutuombea, tuendelee kuiga fadhila zake. Tumsifu Yesu Kristo.